Ya vinywaji 12 zinazotoka kuzimu. Kabla sijakuonyesha bidhaa hizi, tuangalie unaweza ukavitambua kwa njia gani. Ishara ya kwanza, jina yake. Kwa mfano, umesikia kuna vinywaji moja inaitwa Monster. Mfano mwingine, umesikia kuna vinywaji ambazo zinaitwa Predator. Hiyo ni mfano ya kuweza kutambua. Mfano wa pili ni ile ambaye tunaita utambulisho, zile tunaita identity, logo, picha zao katika bidhaa hizo zinadhihirisha jambo gani? Hiyo ndiyo utambulisho wao. Kwa hivyo nataka tuangalie hizo vinywaji ambazo ni za kuzimu, na pia tutaona jambo la tatu ni kwa nini zimetungwa. Kabla tujaangalia kwa haraka, zimetungwa au zimetengenezwa au zimezinduliwa kwa madhumuni na kwa nia ya kunasa Mkristo muumini ambaye hanywi pombe au divai, au zimetengenezwa kwa makusudi ya mtu ambaye hanywi chochote ambaye iko na kileo ndani yake. Kwa hivyo tuangalie mifano ya hizo vinywaji. Ya kwanza ndiyo nimekupa Monster. Ukiangalia Monster jina yake, enda fanya uchunguzi, utaelewa maana yake. Na kitu kingine, ukiangalia picha ambayo inatumika kuadvertise Monster, utaona kuna alama tatu zinakaa ni kana kwamba logo tu ama maandishi, lakini ukiangalia hayo alama katika Kiebrania unakuja kuelewa ni herufi 666. Kwa hivyo tunaona iko na utambulisho ya mahala inatokea. Kitu kingine ni ile tunaita Red Bull. Kinywaji kingine cha tatu ni ile inaitwa Church Wine. Church Wine ni kileo kama vileo vingine, ni vile imetengenezwa na ikafichwa iwe ni ya kutumika madhabahuni ama makanisani ama mahala pa maibada, ili kuonyesha watu hii ni wine tu, sio pombe. Lakini ukiangalia kwa uhalisi ni pombe. Na kwa nini watumie pombe? Kwa sababu ukisoma Wagalatia 5 mstari wa 19 mpaka 21, walevi hawawezi wakaona ufalme wa Mungu. Kwa hivyo wakati watu wanashiriki ile church wine ambayo iko na kileo, wanapokunywa, kitu cha kwanza wameingia kwa anga ya dunia ya kuwa walevi, na mtu yote ni mlevi hawezi akaona ufalme wa Mungu. Kwa hivyo ni deception ya shetani ya kuficha watu wasijue ni mvinyo au ni pombe wanakunywa. Na kwa kukunywa vitu vya ulevi au vitu vina vileo au kwa kuvitumia, kitu huwa inafanyika katika ulimwengu wa roho, huwa unakuwa umekaribisha roho, kitu cha kwanza ya ile roho iliyetolewa dedication ya hiyo bidhaa. Kwa mfano, ukiangalia viwanda vyote vinavyotengeneza pombe, before they launch hiyo pombe, huwa wanafanya libation. Wanachukua hiyo kinywaji wanaimwaga kwenye ardhi, alafu wanapeana hiyo pombe ama wanaitoa, wanaifanyia dedication, wanaitoa kafara kwa the prince of the air, yule malkia wa angani. Kwa hivyo ndio unaona pombe inakuwa very addictive. Na kitu cha pili, wakati unakunywa inakuwa inakaribisha hiyo roho ya huyo mwanamke Queen of Heaven kukutawala. Na kitu cha tatu, huwa inaweka alama ya 666 kwa anga ya mtu. Kwa nini? Ndio maana mtu akifa akiwa anakunywa pombe ama vitu vya vileo au akiwa mlevi, asione ufalme wa Mungu. Kumaanisha kuna maandiko inasema ya kwamba Wakristo tuna alama za Kristo, we bear the mark of Christ in our body. Vivyo hivyo kuko na alama ya shetani. Wakati mtu anaishi kwa dhambi, mtu anatumia vileo, vitu kama hivyo, anakuwa anakaribisha au amekaribisha alama ya shetani. Kwa hivyo wakati watu wanakaribia kuingia katika lango la mbinguni, katika watakatifu, katika ufalme wa Mungu, hapo kwa hiyo milango ndiyo shetani hukuja kuangalia gown ile inaitwa garment ya mtakatifu. Je, iko na dosari, ina uchafu fulani? Kama alikuwa mzinzi, utaona mavazi yake yana madoa madoa chafu, kumaanisha shetani amepata kibali ya kuzuia huyu mtu kuona ufalme wa Mungu. Anaweza kuwa alikuwa mwokovu lakini ni mzinzi au ni mlevi. Kwa hivyo kama ni ulevi, inaweka dosari, maana ni ya ufalme wa giza kupitia ile kinywaji ambaye ule mtu au mwanadamu anakunywa na mahali imetokea na kafara ama dedication ambazo zimefanyiwa. Kwa hivyo tuangalie kinywaji kingine. Kama unajua kinywaji inaitwa Versace's wine, na ingine ni ile ambaye tumeona inaitwa tradition alcohol. Pombe yote ya tradition huwa inakuwa imetolewa dedication kwa miungu ya hiyo utamaduni ama utamaduni wa watu hao. Kwa mfano kama kwa jamaa ya Wabukusu kuna ile inaitwa Busaa Chang'aa. Kama kwa Wagikuyu kwa mfano kuna ile inaitwa Muratina. Hizo ni pombe za tradition. Kabla watu wazinywe au wazilete kwa soko ama waziuze kwa watu, huwa inakuwa imetolewa kafara ama imefanyiwa dedication, imepeanwa kwa miungu ya hiyo jamaa, kwa mababu. Kwa hivyo wakati mtu anakunywa anakaribisha roho za mababu juu ya maisha yake, nao ndio huwa wanaanza kufunga na kufinyilia maisha ya mtu na kugandamiza maisha ya mtu, na huwa inatembea pombe ama vinywaji kama hivyo huwa vinatembea na kitu ambayo inaitwa roho ya umalaya na roho ya umasikini na roho ya vifo vya mapema. Mtu akinywa pombe atakuwa malaya au atakuwa kahaba. Mtu akinywa pombe atakufa mapema, maana inaleta magonjwa na itachoma organs ama zile tunaita organs katika mwili wa mtu. Kwa hivyo inasababisha vifo vya mapema, premature death. Kitu kingine tunaangalia, utaona inafungua milango ya mtu kwenda kuzimu. Kwa hivyo tuangalie aina ingine ya vinywaji ambavyo vinaongoza watu kwenda kuzimu. Red Energy, inaitwa Red Energy Devil. Nilikwambia utazijua kwa ishara na maandishi. Unaona imeandikwa Red Energy Devil. Ingine ni ile inaitwa ya nane, inaitwa Predator Energy Drink. Hizo ni za kutoka kuzimu. Of course, kwa watakatifu waumini wa Kristo, nguvu zetu ziko katika Bwana, sio katika ulevi au vinywaji vya energy drink. Tuangalie kitu ingine inaitwa Bachusi. Enda fanya uchunguzi kama uvigundui. Hii ni baadhi ya mifano na kupatia. Ingine ya 10 ni ile ambayo inaitwa Medicine to Fight Evil Spirit. Kuna vinywaji vimetengenezwa vinaitwa Medicine to Fight Evil Spirit. Ukiangalia logo yake ina nyoka na ina jicho, na wanasema ya kwamba wanayezitengeneza ukinywa huwa inapinga ama inapigana kinyume na maroho chafu, lakini in real sense ni deception ya shetani. Wakati unakunywa unakaribisha maroho chafu ndani ya mwili wako na ndani ya ulimwengu wako wa rohoni. Kitu ingine ama ishara ingine ama mifano mingine ya bidhaa ambayo iko na ulevi au na kileo. Ninaenda kwa haraka kidogo, just bear with me because of time. Nitaweka link ya YouTube, mafundisho hiyo utaifuata kwa urefu kwenye YouTube. Kuna ingine inaitwa non-alcoholic wine, na hapa ndio kuingiza Wakristo kwa anga ya ulimwengu, wakae ni kama vile wa ulimwengu ama watu wa dunia wanajiburudisha, pia Wakristo wanajiburudisha kwa njia kama hiyo. Na hizi zote utasikia zinaongeza libido ya mwanaume na vitu kama hizo, ziko na mapepo na maroho na nguvu ya kutoka kuzimu. They are not just energy drink. Na utaona imekuwa permitted, hata wachungaji wanakunywa, lakini nimekuonyesha wakati watu wanakunywa hawana neema ya kuona ufalme wa Mungu. Ya mwisho, the last but not least, ni ile inaitwa demon energy drink. Maandiko inasema msiguse vitu vichafu. Kwa Kwa hivyo usikaribiane kuguza hizo vitu, vitakuchafua na utaona ufalme wa Mungu.